Nakwambia Kiswahili, unaona Kiswahili vile mtu anakuongeleshanga hivi, nilikuwa nasikia nikaa Kiluhya na feel clear.
Uelewi.
Naelewa vizuri, si ati sielewi. Damu yangu inadunda tu sana, nashangaa tu nitafanyaje. Kila time tunashangaa kwenda tukalipa huyo mama chakula, kumbe hakuwa hapo. Lakini amepata kwa simu yake imeandikwa.
Mpaka Safaricom wamempigia simu.
Akasema huyo mtu ni mkora ashikwe. Sa story hata si story ni kuja Karen, tukapata huyo mama ako hapo kwa stage ya nduthi. Ah, stage ya tuktuk na matatu za kukuja Ndonyo. My friend. Watu wenye tunafanya nayo ni watu wa Koroga wametoka Kawangware. Kwa mimi niligongwa vibaya sana. Niligongwa vibaya sana.
Yaani uligongwa ukiwa Karen.
Niligongwa nikiwa Karen. Hadi hiyo siku
Unaiba aje Karen? Unaibisha town kubwa ba.
Hiyo siku nilikaribu nilale hapo Karen police station. Lakini sasa nilipea huyo mama pesa hiyo chakula yenye nilikuwa nuko pesa zangu zenye nilikuwa nimelipwa.
Na hizo zenye ulireverse ulipeleka wapi?
Sasa ndio zenye nilijilipa nazo, zenye nilireverse nilijilipa nazo. So mimi nikasema unaona wizi, anything that inafanya inaendana na wizi. As in Kenya si place ya kuiba na si place ya kujifanya mwizi. As in kama unataka kuwa mwizi, enda tu place ingine.
Enda uibe Uganda. Wewe Kuna mwizi mwingine Eldoret. Nilikuwa naona hiyo nini. Jamaa ameingia kwa nyumba ameiba TV. Sijui na maufa na manini. Kidogo kidogo baada ya siku kaa tatu unaona majamaa wanapita, manyuki zimewafuata hapa nyuma. Wamefanyiwa ile kitu. Wamewekewa manyuki huku kwa mkono, nyuki. Wamebeba hizo vitu wanarudisha. Wenyewe. Kenya iko na wabaya.
Lakini kuna wizi ingine, lakini kuna wizi ingine nayo ni mbaya. Wewe unakuja kwa kuiba, unaiba vitu ndogo ndogo sijui.
Kwanza unaibia mtu hujui. Unajua sometimes hata heri uibie mtu unajuana na yeye.
Unaibia mtu hujui.
Mtu unajua huyu haezi ni hamu.
Huyu haezi ni hamu.
Unaenda kuiba kumbe umeibia mganga. Alafu unataka akuache. Ai. Uko na audacity inakaa aje kwanza?
Sasa sikiza, kuna jamaa wangu fulani tena. Niko na majamaa wengi wako na shida similar kwa kaa hizo. Sasa huyu jamaa amefall in love na dem. After fall in love na dem, huyu dem alikuwa tu anataka kumpunish. As in wako bado kwa ile talking stage, time wana date. Sasa huyu dem akongojea huyu jamaa muite kwake. Luckily huyu jamaa akamuita kwake like after 2 days of talking stage. Dem akakuja tu vizuri, akafanya wakakaa wakapiga piga story. Lakini sasa dem akaambia huyu jamaa, "Ah, niko very thirsty, unaweza niendea kinywaji pale kwa duka?" Then dem sasa, si huyu jamaa akaenda. Dem akachukua remote ya TV. Remote ya TV akatoa battery zote mbili. Ah, hata akachukua remote ya TV. Then akachukua lapi, akatoa battery ndani. Hizi vitu tu ndogo ndogo. Then akachukua padlock, akaweka kwa bag akaenda nayo. Yaani vitu tu similar tu zenye unatumianga, sijui toothbrush, vitu tu zenye wewe unaweza taka lazima utumie. Then akaenda nayo.
Sasa betri ya remote anafanyia nini pia yeye?
Sa dem na yeye, mi vile niliona hii story ni huyu dem alikuwa anasema yeye alikuwa anafunza huyu jamaa funzo ya kwamba usikuwe unakaribisha tu kila mtu kwa nyumba yako.
Oh.
Sasa ati hiyo ilikuwa funzo. Unaona?
Lesson.
Eh, hiyo ilikuwa lesson.
Akaenda na lapi ama betri ya lapi?
Betri ya lapi na remote na padlock. Vitu kaa hizo ndizo ya dem alienda nazo.
Lakini akarudisha juu ilikuwa funzo.
Sijui kama alirudisha sasa.
Juu kama ni funzo sasa mbona ukatalie vitu zangu kaa sasa betri ya lapi? Unataka nitoe wapi?
Sinaenda.
Lakini kuna punishment zingine.
Si unaona?